Yes, wameahidiwa milioni 300, hatujui nani kaahidi milioni 300. Timu hata ikishinda michezo yake yote haiwezi kushika nafasi ya tatu. Hiyo milioni 300 ya nini? Watu wanashindwa kwenda kujenga viwanja vyao huko saizi, hata pa mazoezi wanatoa pesa kuwasaidia watu ili wao wawe mabingwa. Hakuna ubingwa wa hivyo.
Kwani motisha,
Bingwa lazima upambane ili upate ndani ya pitch, sio nje ya pitch.
kwani motisha inazuiwa?
Motisha sio dhambi, lakini nategemea unatoa motisha kwa nani? Huyo mtu unatoa motisha ana uwezo kucheza na Simba Sports. Yaani mtu anajifunza acheze na Simba Sports. Timu kubwa barani Afrika inacheza na mtu bingwa wa Morocco, lakini unaona kabisa kombe la Afrika mtu analibeba kwa kuliforce ili alipeleke Morocco. Leo ucheze na hawa kina Singida, hawa kwetu underground sisi, sio kutusumbua. Kwa tunaomba hizo motisha zisiwe dhambi, lakini wacheni wacheze wapate matokeo, bado hapo waiteni, wapeni hizo hela. Usiwaahidi kabla, ndio kama hivi. Mtu kashadaka mpira unaenda kuvamia umuumize golikipa ili iweje? Kwa tunaomba wachezaji wanaocheza na wachezaji wa Simba, hii ni lulu ya taifa, sio lulu tu ya Simba Sports, hii ni lulu ya taifa, wapo kwa ajili ya kuwakilisha taifa hili. Kwa tunaomba wapunguze maukali, wacheze mpira.
Ukitoka hapo mnaenda kucheza tena na Singida, unakwenda kuwa mchezo wa namna gani?
Ya mchezo utakuwa mgumu, nadhani hawatokubali kupoteza kwa mara ya tatu, kwa sababu kwenye NBC walipigwa home, lakini leo away pia wamepigwa tena. Kwa hiyo wanaonekana kabisa mchezo unaofuata ambao tunacheza tarehe 31 ni siku mbili tu za mapumziko. Baada ya hapo wote tunasafiri tunaelekea Karatu kwenda kumalizana. Naamini Simba kushinda mchezo wa leo tayari bingwa wa NBC. Yaani sisi ubingwa wetu wa mashindano yote mawili upo juu ya Singida.
Jeuri hiyo unaitolea wapi Mnandi?
Jeuri naitoa kutokana na kikosi changu kiko bora. Unaona wametoka kwenye mchezo, hawajapata mapumziko. Ni siku ambayo juzi wamerudi, jana wameingia mazoezini. Ni siku moja tu ya mazoezi leo kuja kwenye mchezo. Lakini hao wamekaa zaidi ya siku 10 hawajacheza mechi. Kwa hiyo unaona kabisa Simba baki tu baki ndani ya michezo 6 hii, lakini wanaendelea kupata matokeo. Kwa hiyo ni timu ambayo imeimprove, ina uwezo uwanjani, viongozi wako imara, mashabiki na wanachama tuko imara. Naamini vita yetu kubwa tunaihamishia Karatu. Hapa tumeshamaliza shughuli. Na kuna taarifa nimeisikia kwa ndugu zetu, wametoa taarifa kwa umma, wanasema kwamba vyombo vinavyohusika vichukulia hatua, kuna mashabiki wao walifanyiwa vurugu kule Zanzibar. Ni amani. Mimi niwaambie tu viongozi wa nyuma mwiko wajifunze mpira. Wasilete.